May God once again rest the soul of our brother Kalembe, Richard Kalembe Ndile, in eternal peace. Amen.
Kalembe Ndile was a true patriot of Kenya. Alikuwa patriot kamili ya Kenya. Alikuwa anaangalia mambo ya watu wadogo, watu wa chini. Manake yeye mwenyewe alitoka huko chini. Tutaka kuongea juu ya mambo ya hustler, hasa kamili kabisa ni Kalembe Ndile.
Natuma rambirambi zangu kwa familia ya aliyetuacha ndugu yetu Kalembe Ndile. Mama nasema poleni sana, na vijana, wasichana wake na wajukuu na familia yote, nasema poleni sana kwa niaba yangu na watu wangu wa Machakos, nasema pole. Number 2, nataka kuwapa pia pole familia kwa sababu uchungu wa kifo unajulikana ni familia. Sisi tumekuja hapa wanasiasa wengine hapa, tutaongea, tutaenda nyumbani. Hao ndio wataenda nyumbani jioni waone viatu ya baba iko hapo nyumbani. Wataangalia hivi, mama ataenda bedroom aone shati ya Kalembe Ndile. Msichana ataangalia pale aone koti ya baba. Hao ndio wanasikia uchungu.
Tumepoteza a political giant na Kenya mzima tumepoteza. Kalembe alikuwa haogopi akiongea. Akitaka kuongea kitu anaongea bila uoga. Na kwa hivyo tunaomba Ukambani, kwa sababu kama Wiper tumepoteza kabisa, Mungu atuinulie shujaa mwingine kama Kalembe aweze kwenda na kusonga mbele. Nasema Wakamba tushikane, tutembee pamoja, tuonyeshe umoja kama vile mumeonyesha umoja Machakos County.
Na nyinyi mkikaa hapo mnajua hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana mutashindwa na huyu mtu. Na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow. I do not want.